Na katibu katika idara ya unyunyiziaji maji mashamba Ephantus Kimotho ameelezea kwamba kazi ya ujenzi wa bwawa la Mwache unaogharimu mamilioni ya fedha imefikia asilimia 28 huku ujenzi wa bwawa lenyewe ukifikia asilimia 16. Kimotho alikariri kwamba shughuli ya ujenzi kamili imeshika kasi na kwamba watakuwa wakifanya kazi saa 24 kwa kipindi cha miezi 18 hadi mradi huo ukamilike. Ripota wetu Ann Mburu kutoka Mombasa anatuarifu zaidi.
Shughuli za ujenzi wa bwawa linalogharimu mamilioni ya fedha la Mwache bado zinaendelea huku mkandarasi akifanya kazi saa 24 kwa lengo la kukamilisha ujenzi huo kufikia mwezi Februari mwaka 2027. Kwa mujibu wa katibu katika idara ya unyunyizaji maji Ephantus Kimotho, ambaye alifika kwenye eneo hilo akiandamana na mkurugenzi wa usimamizi wa maji kutoka Benki ya Dunia Sajo Ja, ujenzi kamili wa bwawa hilo tayari limeshika kasi na utachukua kipindi cha miezi 18 kukamilika.
The project overall completion status is 28%, but on the lower check dam where we were before, the project is at 60%, and that is expected to be complete by September this year. Where we are right now, we can say we are at 16%. This is the main dam. We are actually at 16%. The concreting is estimated to take 18 months from the time they've started to the time it comes to a completion.
Mradi huo mbali na kushughulikia uhaba wa maji katika kaunti ya Mombasa na Kwale, pia utasaidia katika kilimo cha unyunyizaji maji ambao bila shaka utahakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha nchini.
So as we do that component of watershed management, we're also combining it with an irrigation component in a program we are calling Farmer-Led Irrigation Development. In this program, we'll be doing water pans. These water pans will be used to plant the trees for watershed management. At the same time, will be used to help farmers do irrigation.
This water storage capacity will allow you to store more water when it rains and use that water, especially when you have a dry spell. So this is also a defense against drought and floods. And this is very much in line with World Bank's support to the countries to deal with the issues of climate change.
Kimotho alisisitiza kwamba shughuli za kuwafidia wakazi ardhi ilisitishwa wakisubiri kulipa shilingi milioni 600 katika kipindi cha miezi michache, huku wakingoja mgao wa mwaka ujao wa kifedha ili kukamilisha kulipa deni la shilingi bilioni 1.4 ambalo litakuwa limesalia.
So far this year, from May last year to date, we've already paid 1 billion. So they are now very well settled. And the delay had come maybe mainly because of land valuation. But now recently we got the land valuation sometimes last year, and that progress is now ongoing.
Ujenzi wa bwawa hilo la Mwache umefikia asilimia 28. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.